Yaani hata sielewi. Sijui tumeingiliwa na nini nyumba hii jamani. Tumefikia hatua hii leo. Siamini kabisa kama ni mume wangu ndo anaweza kunifanyia hivi. Sio bure kabisa. Hata sijui nifanye nini sasa.
Mke wangu, mke wangu, naomba usimame tuongee kidogo. Simama mke wangu, hata usiwe na... Mke wangu, najua nimekukosea sana. Zinapotokea changamoto kwenye maisha, mambo kama haya hayana budi kujitokeza pia. Alinidanganya mdogo wangu kwamba wewe ndo nyoka, na nilivyokuwa na akili mbovu chafu ya kuamini kila maovu, nikaamini, ndo maana nikakupiga mke wangu. Niko chini ya miguu yako mke wangu, naomba unisamehe, sitarudia kukupiga tena. You are my wife to death. I can't repeat again to chappering you. Please forgive me my baby.
Nimekusamehe mume wangu.
Samehe mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu, nimekusamehe.
Mrembo nyoka, BabaJoan nakosa raha.
Mganga, si tumekuita mimi pamoja na mke wangu. Tunajua unatusaidia sana na umetusaidia, lakini kila unapojaribu kutusaidia, badala matatizo yapungue, naona yule jini anatafuta njia mpya. Ni juzi tu nimetoka kupigana na mke wangu, lakini baada ya muda mfupi moyo wangu ukajutia kwa nini nimempiga. Lakini nikagundua kwamba tulikuwa hatujafanya zindiko la nyumba yetu. Kwa hiyo kilichosababisha mpaka sasa hivi tumekuita, tunaomba utusaidie kufanya zindiko la nyumba yetu.
Ndiyo mganga. Unajua hata mimi nilishangaa sana. Maana mume wangu alivyonipiga niliona sio hali ya kawaida, nikahisi kabisa yule jini bado anatufuatilia. Na ndio maana sikuwa na kumkasirikia mume wangu bila sababu, nikaamua tu kumsamehe kwa sababu unajua kabisa sio kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mimi naomba hivyo utufanyie zindiko la hapa nyumbani ili tuache kufikwa na haya masaibu yanayotukuta.
Haina shida wanangu, nimewasikiliza na ndio maana sikusita kuja mliponiita. Nilifahamu ya kwamba mna shida, na usipokaa vizuri, mrembo nyoka amezamilia kumchukua mme wako.
Ha?
Sasa nitawazindikia nyumba yenu kama mlivyoomba.
Naomba utusaidie sana.
Nikishazindika zindiko langu sirudii mara mbili. Nitakuwa nimemwangamiza mrembo nyoka. Sawa wanangu?
Sawa, tutashukuru.
Sawa.
Ninaagiza mizimu sasa hivi niletee dawa nifanye kazi kama mlivyoomba. Wanangu, msiogope. Mizimu imefanya kazi yake, niacheni nifanye kazi yangu.
Kama unanipenda naomba ujitokeze, nataka nikone, nataka nikone, mana unanikosesha raha, unafanya nakonda, mwache mke wangu apone, apone. Tunafatana fatana nini? Nyoka, mrembo nyoka, niache na maisha yangu nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone nyoka, mrembo nyoka, unatesa moyo wangu nyoka, mrembo nyoka, BabaJoan nakosa raha.
Nadhani dadangu alikupa ujumbe wangu, lakini nakuona unazunguka zunguka tu.
Sitaki. Kwanza huo ni uongo. Nyie mtanipa utajiri gani? Kwanza nimefika namwambia kaka, kaka mwenyewe nimeona kama anataka kunipiga ngumi.
Sasa nakupa chance ya mwisho, usipoenda kumwambia nitakuua.
Sikuogope na simwambii kitu. Utajiri wenyewe hamnipi na wala hamfanyi chochote. Nani amekwambia kwamba yani mimi nimefika juzi kutoka kijijini leo eti niwe tajiri? Tena naonekana nataka kutoa kafara mimi. Sitaki na simwambii.
Unajua mimi sikuelewi kabisa kwa ulichofanya. Ni nani aliyekushauri uende ukamshauri kaka vitu vya ajabu?
Sasa nisikilize kwa makini.
Ndio.
Mimi kazi yangu ni moja tu ilionileta hapa. Ninataka wewe ujitahidi kumshawishi ndugu yako ili aweze kumkubali mdogo wangu. Akimkubali mdogo wangu akakubali kuwa naye kwenye mahusiano, alafu akamfukuza mke wake, wewe hapo maisha yako yatabadilika.
Ndio hivyo dada, mimi niliambiwa kwamba nikimshauri vile nitapata hela, nitakuwa tajiri. Yaani nitamiliki vitu vya kifahari vyote ambavyo namiliki wakina Bakhresa.
Kwa hiyo unadanganyika na vitu vidogo. Utapata hela gani kama sio kuharibu familia? Kila siku unafanya kazi ya kukaa nakwambia. Hivi una akili kweli wewe?
Sasa mimi hapana dada, mimi sidanganyiki wala sifurahiki, lakini mimi nilifanya vile tu kwa niaba ya utajiri, lakini
Hizo ni tamaa, hizo ni tamaa na mambo unayoyataka hayawezi kuwa. Unaenda kumshauri mtu vitu vya ajabu anampiga hivi mpaka anamuumiza. Ndio ulichotaka sasa.
sasa kwa sababu hayo yameshatokea, wanasema ni mistake tu, ila tuende kwa shehe tu aizendeke nyumba ya bro, maisha yaendelee, waende na upendo wao.
Kama mambo ulikuwa unajua kwa nini umeenda kumshauri mwenzio vitu vya ajabu?
Imetokea tu bahati mbaya nini. Twende dada.
Sasa kabla sijafanya zindiko la nyumba yenu, inabidi kwanza niwapate wenyeji kwanza. Wenyeji wenye nyumba hii wako wapi? Ambao inabidi niwafanyie nyumba yao zindiko.
Wapo ndani.
Basi inabidi wapatikane, ikiwezekana nendeni mkawaite ili wafike hapa nje tufanye hilo zoezi la kuzindika nyumba yenu.
Basi sawa, ngoja nikawaamsha.
Aya, jitahidi kidogo.
Nashukuru sasa hivi umeacha uoga, maana nimekuja unaniangalia huku unatabasamu, inaonyesha wazi umenizoea sasa.
Yeah, sure, sikuogopi kwa sababu nimeamua kutengeneza ujasiri, maana nitakuogopa mpaka lini na umeniahidi vitu vizuri. Kwa hiyo imebidi nipunguze uoga.
Anyway, nimekuja na big surprise na imani utaifurahia.
Surprise gani?
Vizuri, napenda kuulizwa maswali. Nina ujauzito wako.
Allah Allah Allah.
Mtoto kwangu mimi atapatikana kirahisi tu. Sheria zetu sisi majini, kabla hatujalala na binadamu lazima tumng'ate meno kwenye masikio. Pindi tutakapoziona damu ndipo tutakuwa tumepata mtoto kiurahisi. Kabla ya yote, kaa ni kung'ate sikio. Nina mimba.